Mahindi ni zao kuu linalolimwa hapa mkoani Iringa na ndio chakula pendwa cha wakazi wa mkoa huu, na kilimo hiki cha mahindi kinachagizwa kwa kuwa miongoni mwa mazao ya biashara, ambapo wakulima wa mahindi hapa wilayani Kilolo wanasema mvua za msimu wa kilimo kwa mwaka 2020, kwani baadhi ya maeneo zinaendelea kunyesha wakati bado hawajavuna na hivyo mahindi kuharibikia shambani.
Unakuta mazao yameshakomaa, na kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, mazao yaliyo mengi unakuta yanaoza, yani yanaoza. Kwa hiyo kwa kweli mvua zimekuwa nyingi sana.
Lakini kwa sasa mvua za mwaka huu ni nyingi mno kiasi kwamba kuna hatari ya wakulima wengi mazao yao kuharibika huku yakiwa bado mashambani.
Muonekano wa mahindi haya kwa nje ni mzuri, lakini ndani punje zake ni dhaifu, hatua inayoibua hofu kwa wakulima juu ya kupungua kwa mavuno.
Kwa kweli mahindi ambayo yamekauka mengine hayajakomaa vizuri kwa sababu hayakupata jua. Sasa tunaomba kwa hali ya hewa hii Mungu kama tusikie, atusaidie hii mvua saizi isimame. Hofu yangu ikiendelea kunyesha ina maana mazao hawezi kukomaa vizuri na yataharibika yale ambayo yameanza kubadilika rangi.
Kumekuwa na palizi nyingi, ukiweka mbolea mvua inatoa. Kwa hiyo matarajio yale ya kuvuna kwa kiasi kikubwa kidogo uzalishaji umepungua.
Yaani mvua zinaendelea kunyesha na mahindi yameshakomaa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mahindi yakaoza.
Ili kujinusuru na upungufu wa chakula, wakulima wanashauriwa kuacha kuuza mahindi kwa walanguzi wanaopeleka mazao haya mjini kwa biashara ya uchomaji wa mahindi.
Wananchi sasa wapunguze kuuza mahindi mabichi kwa maana ya gobo, kwa sababu inawezekana kabisa kukawa kuna njaa. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri wanaweza wakavumilia, basi wahakikishe mahindi yale yasiondoke.
Kugaya kinu ndavabe,
Manake nini?
hamna kitu
Kwenye nini?
kwenye muhindi.
Oliver Moto, Star TV Kilolo, Iringa.